Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ni hakika na wazi kabisa ya kwamba kifo cha Ruge Mutahaba kimekuwa ni tatizo karibia kwa kila mtu ambaye alishawahi kuingia kwenye ulimwengu wa maisha ya Ruge Mutahaba. By the way, naomba nikuinform ya kwamba Zari amefanya kitu kwa ajili ya Ruge Mutahaba kama sehemu ya kuonesha pia namna gani ambavyo na yeye ameguswa na kile ambacho kimejitokeza, na HB HAS-BILLION hivyo akiona sasa hivi akiwa amekiandika, ikabidi pia nikilete kwa ajili ya kwako ukaweze kujionea nini ambacho kimejiri na kwa nini pia ameweza kufanya na pia ni muda gani ambao ameweza kufanya. Hivyo ndivyo ambavyo nimeamua na mimi nifanye kwa ajili pia ya wewe kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Zarina Hassani almaarufu kama mzazi mwenza wa Nasibu Abduli, lakini pia tunamjua kama The Boss Lady, likiwa ndo jina lake maarufu zaidi, au sio? Kwa upande wake yeye Zarina Hassani ameweza kufanya kifuatacho kupitia moja kati ya platform zake kubwa zaidi kuliko zile ambazo tumekuwa tukizizoea zaidi ambazo amekuwa akizitumia kwenye mitandao yake mingi ile ya kijamii. Lakini kabla sijakusogeza hapa, naomba ni kuinform kitu kimoja tu. Kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya ili uweze kuungana na sisi kile inapoitwa leo, na ungane na familia yetu ya HB Media ambao tumekuwa tukihakikisha kwamba unajipatia kila update masaa yote. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja, and HB HAS-BILLION I'm coming to you with the full story of this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Anajulikana kama Zari the Boss Lady ambaye imebidi tu nimsogeze right now kupitia hapa kwetu, na mmoja kati ya vitu ambavyo amevifanya kama sehemu ya kuonesha na yeye kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile kinachoendelea ni kwamba ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kuonesha hisia zake binafsi ni kwa namna gani pia ameweza kuguswa na kifo cha Ruge Mutahaba. Kupitia ile akaunti yake mama zaidi ya Instagram, Zarina Hassani ameamua kuposti picha kwa njia ya Insta story na kuweza kuweka picha moja kubwa zaidi ya Zari the Boss Lady mwenyewe, na pembeni akawa ameweka picha ya Ruge Mutahaba, I mean picha ya marehemu ama Red Ruge Mutahaba. Na Zarina Hassan alivyoweza kuandika hiki, I mean baada ya kuweka hii picha kwake na ya Ruge zikiwa ziko kwa pamoja, ameweza kuandika pia caption ambayo ilikuwa inaashiria ni namna gani ambavyo alikuwa yuko stressed na kuondokewa na mpendwa wake Ruge Mutahaba. Na Zarina Hassan aliweza kufanya kitu kifuatacho pia kwenye hiyo picha. Cha kwanza ni kwamba aliweka ile picha yake kubwa zaidi ikiwa iko full nzima, na akamweka pia picha ya Ruge Mutahaba ikiwa ni ndogo sana kwenye upande wa kulia mwa hiyo picha, lakini ukiwa unaiangalia inakuwa ni kama upande wa kushoto mwa mkono wako. Na akawa ametuandikia pia caption ambayo imeandikwa RIP Ruge Mutahaba, yani rest in peace Ruge Mutahaba. Hivyo ndivyo ambavyo Zarina Hassani ama Zari the Boss Lady akiwa South Africa, nchini Afrika Kusini, kwenye kodi ya 27 something ameweza kuwakilisha hisia zake juu ya Ruge Mutahaba. Sijajua kwa upande wako una maoni gani juu ya hilo, lakini all in all tunamwombea Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, tunasemaga ni inshallah. Lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki wale ambao wamekumbwa na hilo tatizo, ikiwezekana Mungu awape moyo wa uvumilivu, awape pia uwezo wa kuweza kutambua kwamba dunia tunapita, kwa sababu situation ambayo wanayo is not good. Lakini pia bila kusahau pia radio yao mama zaidi ile ya Clouds Media Team na Clouds FM, Clouds TV, Wote wameshindwa kufanya vipindi kabisa. Yaani kinachoendelea sasa hivi ni nyimbo za kuomboleza tokea siku ya juzi mpaka leo ukisikiliza is about that one. Na kitakachojitokeza kama sehemu ya commercial break inakuwa tu ni kwa ajili moja ya kuweza kuambia Tanzania ya kwamba nini ambacho kinaendelea. That is how it is. Cha kufanya hakikisha tu na tune in hapa ndani ya HB kwa ajili ya update nyingi zaidi, na usahau kusubscribe ili uweze kujipatia hizo update, na unabonyeza alama kikengele ili kuweye rahisi zaidi kupata hizi habari. Masikitiko ni mengi, that's why I'm not happy. Welcome back to HB Media.
I don't like small thinking. I don't like small dreams. I like big dreams. And you would never be able to achieve your dream. Nakwambia ikiwa ndogo, never. Nakwambia na bora usiipate. Lakini pigana. Wanasema pigana kuwa jua, kwa sababu hata ukishindwa utakuwa nyota. Pigana kuwa mwezi, ukishindwa ukiwa ni kipande kimeshindikana, uwe ni kinyota kinang'aa huko juu. Lakini we cannot just be here complaining, complacent. Tunaishi tu, tunaishi kwenye
Sababu bahati nzuri au mbaya, kituo cha redio ambacho tumekianzisha ni kituo ambacho kinafanya vizuri. Sasa hiyo haimaanishi kwamba wewe ndio unaitakiwa sasa uamue maisha na hatma ya maisha ya mtu. Na inawezekana, unajua, mara nyingi wanaokupenda hawasemi, bahati mbaya sana, na wanaokuchukia wengi hawakujui, wanaichukia perception, wanalichukia lile wazo tu, wanachukia kwa sababu kwanza wengi hawakujui, wanahisi kabisa kwamba huyu anashikilia uwezo wa mimi kufanya vizuri. There's no bahati mbaya kwenye life. Umeelewa? I don't think kuna kitu cha bahati mbaya. I think you need to just praise the Lord kwa chochote kilichotokea and move on katika maisha yalivyokuwa. There's no bahati mbaya kwenye life. Umeelewa? I don't think kuna kitu cha bahati mbaya. I think you need to just praise the Lord kwa chochote kilichotokea and move on katika maisha yalivyokuwa.
I don't like small thinking. I don't like small dreams. I like big dreams. And you would never be able to achieve your dream. Nakwambia ikiwa ndogo, never. Nakwambia na bora usiipate. Lakini pigana. Wanasema pigana kuwa jua, kwa sababu hata ukishindwa utakuwa nyota. Pigana kuwa mwezi, ukishindwa ukiwa ni kipande kimeshindikana, uwe ni kinyota kinang'aa huko juu. Lakini we cannot just be here complaining, complacent. Tunaishi tu, tunaishi kwenye.
Leo asubuhi ndugu yetu Ruge Mutahaba aliamka katika hali ambayo presha yake ilikuwa haijatulia, na madaktari na wasaidizi wengine wa pale hospitali wajaribu kumsaidia, lakini mnamo saa 10:30 jioni kwa South Africa au saa 11:30 kwa muda wa hapa nyumbani, ndugu yetu Ruge Mutahaba alifariki. Alifariki akiwa na mdogo wake na watu wa dini na walikuwepo naye. Na kwa sasa familia inashukuru kwanza uitikio wa watu ambao wamefika hapa kutufariji kwa muda mfupi, na utaratibu za kuangalia namna ya kumrudisha ndugu yetu nyumbani kwa ajili ya mazishi ndio zimeanza. Kesho tutakuwa tunafahamu zaidi kuhusu hizo taratibu, kuweza kutoa ratiba rasmi ya msiba na wa mazishi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.